Nikuhakikishie kwamba hutumii bando lako ovyo wala hutojutia kutumia bando lako kutazama vipindi vya Dr. Mandai kupitia TV yake bora kabisa, TV yetu bora ya Tambua TV pamoja na Dr. Mandai TV. Usijutie mtazamaji, hiyo 500 unaoweka, hiyo 1000 unaoweka, na kuhakikishia kwamba ina malipo makubwa ya kufahamu taarifa mbalimbali za kiafya. Na hii leo tunakuja na somo linaloitwa tumia matone ya mafuta ya mbarika unapokumbwa na allergy. Oh, mimi nina allergy bwana, nikila nyama ya mbuzi na allergy, nikila nyama ya ng'ombe na allergy, nikila sijui pilau na allergy. Sasa mtaalamu anakuja na majibu, anakuambia tumia matone ya mafuta ya mbarika unapokumbwa na allergy. Sasa allergy ni nini? Tunasikia sikia tu ile neno, watu matabibu wengine wako wengi lakini hawajawahi kutuambia allergy ni nini. Sasa mtaalamu Mandai yanatuambia allergy ni nini. Anasema ni hali ya kawaida ya kuathirika inayotokea baada ya mwili kukutana na kitu nje au ndani yake. Mzio unaweza kutokea baada ya kukutana na vitu kama vumbi, vipodozi, manyoya ya wanyama, chanjo, baridi, vyakula na vinywaji. Hiyo ndio maana ya allergy. Kwa maana yake nyingine, allergy ni mzio. Kwa hiyo ni hali ya kawaida ya kuathirika inayotokea baada ya mwili kukutana na kitu nje au ndani yake. Mzio unaweza kutokea baada ya kukutana na vitu kama vumbi, vipodozi, manyoya ya wanyama, chanjo, baridi, vyakula na vinywaji. Anasema baadhi ya athari zinazoweza kujitokeza kwa mtu mwenye uzio ni kuvimba mwili, kupiga chafya, kukohoa, mafua, kujikuna, kupumua kwa tabu, kutapika, kuharisha na kunyonyoka nywele. Kwamba kuna wakati unakohoa, mafua, unajikuna, kupumua kwa tabu, kutapika na kuharisha, na muda mwingine unanyonyoka nywele. Kwa hiyo ni baadhi ya athari zinazoweza kujitokeza kutokana na huo mzio ama allergy. Kitu kimoja kinaweza kusababisha athari za aina tofauti kwa watu tofauti wenye mzio, yani allergy. Ulaji vyakula vinavyoandaliwa kwa kuongeza kemikali za aina mbalimbali zinazoathiri mwili ni mojawapo ya viini vya mzio. Pamoja na kula baadhi ya vyakula ambavyo vimeonyesha mafanikio katika kukabiliana na mzio, pia tumia mafuta ya nyonyo kuondoa tatizo hilo. Anatupa historia mtaalamu Mandai yupo vizuri kweli kweli. Anatupa unajua unapotaka kumweleza mtu ili aelewe ni lazima utoe mifano. Nadhani mtazamaji wa Tambua TV na Dr. Mandai tutakuwa tunaelewana. Hata shule mwalimu alikuwa anataka kutupa hesabu labda 2 jumlisha 2 sawa sawa ni 4. Lakini sasa mwalimu ili hao wanafunzi waelewe lazima niwape mfano. Anatupa mfano labda 1 jumlisha 1, ama anarelate na kitu fulani, anatolea mfano kitu fulani ambacho kitaendana na kitu ambacho anataka kukisema, ama kukupa evidence, ushahidi wa hicho kitu. Kwa hiyo nimetaja vitu tofauti tofauti, mfano, evidence na vitu kama hivyo. Sasa mtaalamu Mandai kutokana na hili anatupa evidence ambayo imefanyika na madaktari huko. Anasema Daktari Hemant Pathak wa India katika moja ya tafiti zake kuhusu tatizo la mzio alibaini kuwa mwenye mzio akinywa matone 5 ya mafuta ya mbarika, yani mbono, kwenye glasi moja ya maji ya uvuguvugu iliyoongezwa kijiko kimoja cha mezani cha asali kila asubuhi kabla ya kula chochote ni tiba ya mzio wa uongozi, tumbo na mifereji ya pua. Narudia kwa faida yako. Daktari Hemant Pathak wa India katika moja ya tafiti zake kuhusu tatizo la mzio alibaini kuwa mwenye mzio akinywa matone 5 ya mafuta ya mbarika mbono ama mbono kwenye glasi moja maji ya uvuguvugu yaliyoongezeka kijiko kimoja cha mezani cha asali kila asubuhi kabla ya kula chochote ni tiba ya mzio wa ngozi, tumbo na mifereji ya pua. Na iwapo umepata mabaka, upele, uvimbe au malengelenge kwa sababu ya mzio, osha mwili mzima mara 3 kwa siku kwa mojawapo ya michanganyiko hii, unaweza kuondokana na tatizo hilo. Kwanza, unachotakiwa kufanya, uchukue kilo 1 ya majani ya mwarobaini, chemsha katika lita 5 za maji muda wa dakika 15. Oga mwili mzima maji hayo yakiwa uvuguvugu. Au chukua nusu kilo ya wali uliopikwa, ponda ponda uwe kama uji, ongeza maji lita 5, chemsha muda wa dakika 10, oga mwili mzima kwa maji hayo. Yani maji ya wali. Imagine tiba ambayo inaleta furaha muda mwingine ni kwamba maji ya wali yale unauponda ponda ule, alafu unayaoga maji yake. Lakini pia waweza tengeneza lita 2 za maji ya majani ya chai. Hakikisha unaweka majani mengi, ongeza chumvi, halafu oga mwili mzima. Au chukua bizari vijiko 2 vya mezani, ongeza katika lita 3 za maji, chemsha muda dakika 15, oga mwili mzima kwa maji hayo. Lakini pia waweza kuchukua lita 3 za maji, kamulia ndimu 6, ongeza vijiko 2 vya mezani vya chumvi ya mawe, chemsha muda dakika 5, kisha oga mwili mzima. Lakini kama una tatizo lolote la kiafya tofauti na hili, unaweza kuja Ukonga Mongo la Ndege, Dar es Salaam, makao yetu makuu kabisa ya kutolea huduma hizi bora, huduma hizi bora kabisa. Cha muhimu tu nikwambie, tunamjali mgonjwa yeyote na tunatumia tibalishe na virutubisho asili kuondoa changamoto mbalimbali zinazomkabili mwanadamu. Acha kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana. Piga simu 07 45 900 600 iwapo unataka ufafanuzi wa tatizo lolote ambalo huenda linakusumbua ama linamsumbua ndugu jamaa na rafiki. Namna kufika ndio hivyo. Unaweza kutuandikia pia ama kumwandikia mtaalamu Mandai, Dr. Mandai tz@gmail.com kutumia email yake hiyo, ama tembelea Dr. Mandai TV na Tambua TV, utajifunza mambo mengi yanayohusu afya yako. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment upate taarifa mbalimbali za kiafya. Mimi ni Bakari Suya.